J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Na hatukuwa na ugomvi, lakini hatukuwa marafiki. Yeye alikuwepo kwenye mkutano wa kwanza Serena, sisi tulifanyia ukumbi huo Kivukoni ile nyingine, na alinipokea. From there tumefanya kazi. Yeye akifanya kazi zake za afisa habari, mimi nikifanya kazi za usemaji. Hatukuwa na bosi pale. Mimi nafanya kazi zangu nyingine kabisa, usemaji wa club, mikutano ya kuendesha waandishi wa habari, hamasa kwenye mpira, hamasa ya kwenye... Yeye alikuwa anafanya kazi zake za afisa habari. Hivyo hivyo aliyekuwepo pia nitafanya hivyo hivyo. Mimi sina shida kufanya kazi na mtu. Bumbuli tumefanya almost mwaka mmoja, na nyinyi sijui kama labda ukuwepo. Ulikuwa ushakuja kwenye media? Tulikuwa tunakaa mimi na yeye na Bumbuli, tunapiga maneno, tunatandika na mambo yanakwenda vizuri. Hatujawahi kukwazana hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Yaani hata ile kwa bahati mbaya tunakubaliana, tunakwenda kwenye press. Hassan tazungumza hiki, Haji tazungumza hiki. Leo media Haji kazungumza hiki, Hassan kazungumza hiki. Basi. Sawa. Mimi naenda pale kama msemaji wa klabu. Sendi kutoa vitumbua vya watu shekhe. Mimi ni mtu very cooperative kwenye kazi. Very very cooperative. Kwa waliofanya kazi na mimi wanajua. Niko very cooperative. Sina shida na mtu yoyote. Nimewapa mfano wa Hassan. Hassan tumefanya kazi vizuri sana pale Yanga, alhamdulillah. Na hata watakao kuwepo wote hao tutafanya kazi vizuri. Interest yetu, ungelisikiza neno langu la mwisho ukalitafsiri walau kwa D moja. Maana yake ni kwamba interest ni mpira, sio interest zetu. Hii mambo ya vyeo, nani mkubwa nani mdogo, kwangu mimi nishavuka level hizo. Yaani mimi kianza kuhangaika nani bosi, mimi sidhani kama level zangu tena hizo. Tuzungumzie mpira, tunaenda kuzungumzia mpira, Young Africans ndio interest yetu. Lishike hili neno mdogo wangu. Interest ni football. Maslahi yetu ni football na Young Africans. Swali la barua. Sijui kama duniani ukifunguliwa au adhabu ikishaisha unapewa taarifa ya barua. Juzi Chama alifungiwa mechi tatu, tulitolewa taarifa hapa na kina Aucho. Hivi alivyomaliza mechi tatu TFF walitoa taarifa kwa Chama, sasa ushamaliza mechi zako tatu. Nakuuliza watu wakifunguliwa, shekhe, adhabu unapewa kwa mujibu wa taratibu. Muda wako ukishaisha unatakiwa labda, kwa mfano kama yangu nilitaka nilipe faini, nimelipa. Kwa mfano wao wachezaji wakati mwingine wanaambiwa bwana walipe faini, si ndio? Wanafanya matukio labda ya utovu wa nidhamu, TFF kamati zake za masaa 24 zinasema bwana, za masaa sorry 72 zinasema tuna mchezaji fulani amefungiwa mechi 5 na fine milioni 1. Kwa clubs kule ni rahisi, wanachinja juu kwa juu tu, wala hawahangaiki na kuona, chukua milioni yao kwenye mapato yao, halafu yule mchezaji akimaliza adhabu mechi zake 5 6 anarudi. Hawaandiki tena barua bwana wewe ushamaliza mechi 5, unless otherwise wanataka kuongeza adhabu. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo, hata mahakamani kule kushafungwa mzee miaka 7, Mungu atunusuru na wanusuru nyinyi wote. Jaji yule akishatoa hukumu pale, ile adhabu inakwenda kule gerezani, siku unaomaliza jaji aandiki bwana yule jamaa miaka 7 tayari, unamwandikia barua. Ipo hiyo. Wapi shekhi tokea duniani? Kwa hiyo sidhani huo utaratibu unatengenezwa na watu wale wale wa kila siku. Kwa hiyo mimi tarehe ya adhabu yangu imeisha jana, nimelipa faini, basi naendelea na shughuli zangu. Kama kungekuwa na jambo lingine TFF wangeniambia kabla hiyo jana. Sawa? Haya.
Sabaha, karibu.
Asante. Haji, salamu alaikum.
Salam.
Naitwa Msabaha kutoka Wasafi Media. Na maswali kadha, lakini ngoja niwasilishe machache. Moja ni la fedha ambazo umesema umeziwasilisha. Kwa mujibu wa barua ya kufungiwa, ilikuwa unatakiwa ufanye hivyo.
Ndani ya siku 30 kama sina makosa, na sasa hivi ndio umekuja kusema kwamba umeziwasilisha na zimegongwa muhuri. Pili ni kwamba umesema unarudi Young Africans kama afisa habari, msemaji wa Young Africans I mean. Ally Kamwe pia anatambulika kama msemaji. Young Africans itakuwa na wasemaji wawili. Tatu,
Mwisho mawili ndugu yangu, ili wenzie nao waseme.
naomba niweke hili la mwisho kuhusiana na
Na sasa itakuwa wenzio watakosa fursa. Wewe ushauliza mawili natosha.
kutumikia adhabu. Ishawahi kusema kwamba hujaanza adhabu yako kutokana na kipindi cha nyuma ulikuwa bado ukijihusisha na mambo ya mpira, wakati adhabu ilikuwa inasema umefungiwa kujihusisha na mambo ya mpira.
Ndugu zangu wanahabari, na waasa tena kama very senior journalist, unapokwenda kwenye press, unapojipanga na swali, jitahidini sana na kitu kinaitwa research, utafiti. Mwanahabari mzuri ni yule anayesoma kabla ya kuja na kitu chake kichwani. Mkiona watu wamefanikiwa katika taaluma hii, wamefanya utafiti, mnakuja na data. Unaponiambia kwanza, swala la kwanza kwamba wamesema nilipe ndani ya siku 30, unasoma ile. Sheikh, unakuja kusoma kwamba imeandikwa hivi, hukumu yako ndio ulipe siku 30, sio unatoa kwenye kichwa chako. Hiyo umesema wewe. Hakuna mahali barua ile ya rufaa ya mwenyekiti wa kamati ya maadili au ya hukumu ya kwanza iliyosema chochote. Imetaja ilipe faini milioni 20. Haikuandika specific siku za kulipa. Ili adhabu ile ikamilike, manake lazima ulipe katika kipindi cha miaka 2. Ndio ilivyosema. Sasa wewe sijui umepata wapi? Sijui hilo swali umelipata wapi? Au nayo barua hapo unisomee? Ungenisomea ingenisaidia ili labda mimi ndo sijui. Hebu nisomee hiyo barua iliyosema kwamba ilipe ndani ya siku 30. Nakupa nafasi. Sheikh Msabah.
Sina barua.
Una? Sasa ndio hii shtaka. Kwa hiyo sikukosoi, lakini ni vizuri mkafanya utafiti. Hakuna mahali ilipoandikwa hivyo. Hilo la kwanza. La pili, mimi umeuliza swala la pili kuhusu nini?
Young Africans ina msemaji.
Sasa jamani, hilo si nishajibu kwamba hata huko mwanzo mimi nilifanya kazi na Hassan akitambulika afisa habari. Hassan alitambulika kama afisa habari wa Yanga na Ali anatambulika kama afisa habari wa Yanga. Sawa? Sawa.
Sawa.
Mimi nitafanya nao kazi yoyote ule. Hata wewe leo ukipata chakula Yanga ukija utafanya kazi tu. Sawa. La tatu umezungumzia swala la kwamba nilikuwa sija. Sasa hilo mbona kwa nini mnalisema nyie? Watakiwa waseme TFF wawape taarifa Yanga au mimi walionifungia, bwana wewe katika kipindi hiki hujatumikia adhabu. Hiyo naiona tunatoka kwa baadhi ya waandishi. Yaani sijaona mahali TFF wameandika, kwa sababu mpira na adhabu zake huendeshwa kwa kanuni na taratibu. Labda mimi kutumikia kwangu kwenda kuandika post Instagram. Juzi nilikuwa naangalia mechi za Ufaransa. Ufaransa wanacheza na Holland. Paul Pogba akaujiwa akasema hii mechi tukishinda nitakwenda fainali na nitakwenda, kama tutashinda kikombe nitakwenda kupokea kikombe pale Parc de nini si de France. Anaposti kila siku Instagram, haihusiani. Mimi kazi yangu sikuwa, mimi kazi yangu ni msemaji. Sikushiriki kufanya press conference for 2 years. Sikwenda mpirani Tanzania hapa for 2 years. Mimi napenda mpira kuliko kitu chochote. Yaani mimi kazi yangu ni msemaji. Sijafanya press, mshani nafanya press ya Yanga. Ndio nilichofungiwa nisijihusishe na mpira, lakini sio kujihusisha kucheza kwa sababu mimi sichezi. Sio kujihusisha kuposti, sio kujihusisha labda mimi nahusika na usemaji, nisifanye shughuli za kiusemaji. Irejeeni tena hukumu Ya mwenyekiti wa kamati ya kwanza, maneno aliyozungumza kabla ya kuzungumza hayo ambayo mnayasema. Nadhani nimekujibu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.